Kazi hii yenye bidii ni kuhifadhi mapokeo ya kale, wakati huo huo yanamleta karibu na Mungu yule mwenye kuifanya. Katika taasisi ya Hamere Berhanu huko Addis Ababa, makasisi na waabudu walei hufanya kazi kwa mikono ili kunakili hati za kidini za karne nyingi na kazi takatifu za sanaa. Ngozi, kalamu na wino zote zimetayarishwa katika taasisi hiyo iliyoko katika wilaya ya Piasa katikati mwa mji mkuu wa Ethiopia. Yeshime Beti Sisai mwenye umri wa miaka 29 ambaye ni msimamizi wa mawasiliano huko Hamere Berhan anasema kazi hiyo ilianza miaka 4 iliyopita.
በመጀመሪያ ይህንን ስራ እንድንሰራ
Nakala za kale za ngozi zinatoweka kutoka kwa tamaduni zetu, jambo ambalo lilituchochea kuanzisha mradi huu. Nyingi ya fasihi hii inaweza kupatikana tu katika nyumba za watawa kwa sababu maandishi ya ngozi pekee ndiyo yanatumika kwa kuimba na kusali, sio karatasi. Walakini mila hii inafifia haraka na inafifia na kuwa vigumu kwa watawa. Tulifikiri kama tungeweza kujifunza ujuzi kutoka kwa mapadri wetu, tunaweza kuufanyia kazi sisi wenyewe. Hivyo ndivyo tulivyoanza. Kazi hizo za thamani hutunzwa hasa katika nyumba za watawa ambapo sala au nyimbo za kidini hufanywa kwa kutumia ngozi pekee badala ya hati za karatasi. Katika ua wa taasisi hiyo, wafanyakazi hunyoosha ngozi za mbuzi kwa nguvu juu ya fremu za chuma ili zikauke chini ya jua dhaifu ambalo hupenya anga ya maziwa kwa shida.
ከእግዚአብሔር ጋር እንደመነጋገር ከቅዱሳን ጋር።
Kutumia wakati mahali hapa na kuchora watakatifu ni sawa na kuzungumza na watakatifu na Mungu. Katika kanisa tulijifunza kwamba palipo na picha za watakatifu kuna pia roho ya Mungu, na watakatifu wanakaa huko kwa heshima. Inanipa furaha kubwa.
Pamoja na wenzake, kijana huyo mwenye umri wa miaka 20 anafanya kazi yake kwa kutumia kikwaruo cha muda, akionekana kutojali uvundo unaotoka kwenye ngozi ya mnyama. Mara baada ya kuwa safi na kavu, ngozi huondolewa kwenye manyoya ya mbuzi na kisha kukatwa kwa ukubwa unaohitajika ili kutumika kama kurasa za kitabu au kuchora. Baadhi ya wateja hujiagiza wenyewe makusanyo madogo ya maombi au picha za kuchora ili kuwa na nakala za kazi za kale za Ethiopia. Akiwa ameketi katika moja ya vyumba vya taasisi hiyo akiwa ameweka kurasa za ngozi kwenye magoti yake, Zelalem anakili kwa subira kitabu chenye kichwa yaani Zena Selassie ama Historia ya Utatu.
ነው። በትዕግስተኛ ሆኖ በቀስ
Inahitaji uvumilivu na umakini. Inaanza na maombi asubuhi, wakati wa chakula cha mchana na kuishia na sala. Ni ngumu kwa mtu kuandika na kumaliza kitabu, hata kukaa siku nzima, lakini kwa sababu ya kujitolea kwetu, nuru yang'aa kwa uangavu ndani yetu.
Waandishi wanatumia kalamu tofauti kwa kila rangi inayotumika katika maandishi, nyeusi au nyekundu, na ama ncha nzuri au pana, na inki zinazotengenezwa kutoka kwa mimea mbalimbali ya ndani. Kama kazi nyingine nyingi za kidini, Zena Selassie imeandikwa katika Ge'ez. Lugha hii iliyokufa inasalia kuwa lugha ya kiliturujia ya kanisa la Orthodox la Ethiopia na mfumo wake wa silabi za alfa, ambapo herufi huwakilisha silabi. Bado inatumika kuandika lugha ya taifa ya Ethiopia, Kiamhari na Kitigrinya ambayo inazungumzwa katika Kitigrai na Eritrea jirani. Asia Gamba, Mwanzo TV.